Naam, karibu tena katika Hadubini. Bado tunamulika magerezani. Jamii imekuwa na maswali mengi kuhusu wafungwa ama mahabusu wanawake, hasa pale wanapokuwa na ujauzito. Wanalia vipi ujauzito huo wakiwa gerezani? Na malezi ya mtoto pamoja na huduma zao ziko vipi wakiwa hapo magerezani? Fuatana na mwanahadubini wetu Florence Mavindi.
Kuna ule usemi unaosema kuwa usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Ingekuwa ni gereza ambalo ni la wanawake tu au wanaume tu, alafu ukakuta anatoka na mtoto, hilo tungejiuliza kwamba hapa kuna vitu vimefanyika vya ambavyo si vya kimaadili. Gerezani yote ni mtu mzima, ajenda mtoto pale. Mimi mwenyewe binafsi na dadangu yuko gerezani huko, lakini hata leo amerudi, kifungo chake kimeisha, anarudi na mtoto, wala sishangai.
Umewahi kujiuliza mwanamke mjamzito aliyetupwa lupango, hali yake, uangalizi wake hadi kujifungua anayapitia yapi? Na je, vipi kuhusu wale wanaopata ujauzito wakiwa gerezani, maisha yao huendaje? Hadubini ni kiguu na njia hadi katika baadhi ya magereza na mahabusu nchini ili kushuhudia ni namna gani huduma hizi zinatolewa kwa mama na mtoto gerezani ambao mahitaji yao ni tofauti kidogo. Hapa ni katika mahabusu ya wanawake iliyopo mkoani Morogoro. Tunakutana na Jasmine Joseph ambaye ana mtoto wa mwaka mmoja. Anaelezea kilichomkuta hadi kufikishwa hapa mahabusu.
Tukio lilitokea mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 2019. Mauaji yalitokea Chamwino, Morogoro hii. Babangu ndo ambaye alifariki, ndo tukatumiwa mimi pamoja na mamangu, kaletwa hapa gerezani kwa kosa la mauaji.
Hadubini ikataka kufahamu ujauzito aliupata wapi na huduma anapatiwa vipi.
Ujauzito nilitoka nao huko huko nje, nilijikuta tu nilitoka nao huko uraiani yani. Nilikuwa na mwezi mmoja, nilijifungua hospitali kubwa. Kiukweli magereza yanatusaidia vizuri sana, wapo vizuri kiufupi. Moja wapo kufuatilia nani maendeleo ya mimba, chakula kwa mfano maziwa tunapata.
Kigorowila ni gereza kubwa la wanawake lililopo mkoani Morogoro ambalo linategemewa kutoa huduma kwa wafungwa wanawake tu na lina historia tangu kuanzishwa mwaka 1937. Taswira ya hapa ni wanawake watupu wanaosimamia gereza hili, kuanzia askari, watoa huduma na wafungwa wenyewe ni wanawake. Huyu ni Agnes John ambaye ni mfungwa muda mrefu tangu mwaka 2014 na anafahamu maisha ya mahabusu na maisha ya gerezani.
Mimi kwanza kabisa nilikutwa na matatizo, yani niliingia gerezani kwa kesi ya mauaji. Nilimuua, alikuwa ni awala wa mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo nikaingia gerezani mwaka 2014. Nimekaa mahabusu gereza la Segerea kwa muda wa miaka 4 na miezi 6. Mwaka 2019 ndo nimehukumiwa. Nikahukumiwa miaka 4 kwa kesi ya mauaji, nilipewa manslaughter. Kwa hiyo kwa sababu gereza la Segerea sio gereza la wafungwa, ni gereza la mahabusu, kwa hiyo huwa tunatawanyishwa katika magereza ya wafungwa. Ndo nikaletwa hapa katika gereza kuu la wanawake Morogoro.
Lakini maisha gerezani yakoje?
Kwa kweli kwa upande wangu kikubwa kabisa nimejifunza kuishi na watu wengi. Sikuwahi kuishi na jamii ya watu wengi huko nyuma. Lakini pia hata hapa nilichojifunza kingine ni utendaji kazi, kwa sababu mahali hapa tunafanya kazi kutokana na, yani tunapangiwa section za kufanya kazi, kwamba wewe unafiti huku utaenda, lakini pia hata kwamba kama ufiti utafundishwa ili uweze kuendana na kile ambacho kilichopo mahali hapo katika ile gereza.
Hadubini ikaendelea kudadisi zaidi. Inakuwaje mfungwa mwanamke anapata ujauzito gerezani?
Kwa hapa wakati mwingine tunapokea mfungwa ambaye tayari ana mtoto wake au mfungwa ambaye ameingia na ujauzito wake. Akiingia tunampima, tunahakikisha kwamba ana ujauzito na inategemea na urefu wa kifungo chake. Kwa hiyo atakaa mpaka atajifungua huyo mtoto.
Kwa hiyo huduma ya mama akiwa mjamzito na akiwa na mtoto anapewa haki zote anazotakiwa kuzipata mama kawaida kama akiwa nje ya gereza. Zimepungua kwa kiasi kikubwa, huwezi kulinganisha na miaka ya nyuma. Tulikuwa tunapokea, unaweza ukawa na watoto watatu, wanne, inategemeana na kesi. Wakati huo wanawake wamehukumiwa wenye ujauzito au wenye watoto kwa wingi kiasi gani. Hizi mimba wanakuja nazo kwa ujumla na kwa 100% wanakuja nazo. Kwa hiyo akiingia gerezani, cha kwanza, hata kama anakuja na mimba ni inaonekana, lakini lazima tumpime. Ndio maana daktari wa gereza anakuwepo. Unapima, unahakikisha kwamba huyu afya yake ikoje, hiyo mimba ina umri gani, unajua kabisa. Hawapati mimba gerezani.
Nilivyokuwa uraiani nilikuwa ninaamini kwamba labda yule mtu ambaye ninamjua mtaani amefanikiwa kuingia gerezani. Aliingia gerezani nikimuona kabisa tumbo lake lipo kawaida, ila anavyotoka anakuja kutoka akiwa na mtoto. Nilikuwa sielewi kwamba ile mimba ameipata gerezani au aliingia nayo. Lakini nilivyoingia gerezani nimejua kabisa kwamba hicho kitu ambacho nilikuwa ninakihisi nyuma huko kabla sijaingia gerezani hakipo. Ni kwamba mtu mwenyewe anakuja na mimba yake, saa nyingine hajijui kama ana mimba. Kwa hiyo ile mimba inaenda kukulia gerezani. Matokeo yake anazaa, anarudi nyumbani na mtoto.
Huduma ya mama na mtoto imekuwa ni kipaumbele kwa serikali kuhakikisha afya ya mama mjamzito inalindwa na mtoto anayezaliwa anakuwa katika makuzi bora. Je, magerezani kukoje? Daktari wa gereza kuu la wanawake Kingolwira, Flora Kapungu, anaelezea.
Kitu cha kwanza waga tunapima kwa mama ambaye hana mtoto, tunapima kuhakikisha ana ujauzito au la, na kama atakuwa na ujauzito tunafuata taratibu zote zinazotakiwa kumkea mama mjamzito, ikiwemo kumpeleka kliniki, kupata chanjo zote zinazostahili. Na kwa mama ambaye ameingia na mtoto hapa gerezani, tutamfuatilia yule mtoto kwa kuhakikisha amepata zile chanjo. Watanzania wengi wanaamini kuwa mama anapoingia gerezani ni mateso au ni manyanyaso. Hakuna kitu kama hicho. Sisi tunawakea kama watu waliopo nje, au haki ya afya anaipata au huduma ya afya anaipata kama kawaida mama aliyopo nje.
Nchini Tanzania, sera ya magereza imeendelea kutetea haki na ulinzi wa mtoto, ambayo inazingatia sheria za nchi na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa katika sera hii, moja ni kuhakikisha huduma bora za afya, lishe bora na uangalizi wa karibu zinazotolewa kwa wafungwa wajawazito, kadhalika na wazazi. Huyu hapa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza CGP Suleimani Mzee.
Sheria za magereza ni za kimataifa. Huduma kwa mama na mtoto inategemea sasa na uwezo wetu. Magereza yetu yalipojengwa hakujengwa kuweza kutoa hizo huduma, lakini kuna magereza mfano inaitwa Wami Vijana ambayo liko Morogoro, lenyewe niite kama ni shule ambayo ilitakiwa hawa watoto wanaofungwa na mama zao, hao watoto wanapelekwa kule kwa trained. Kwa hiyo tuna chuo chetu kinaitwa Wami Vijana ambayo imejengwa kama shule kwa ajili ya hawa watoto wadogo. Lakini sasa kuna mtoto ambaye ananyonya. Mtoto anayenyonya au unakuta mfungwa amezaa gerezani. Kwa hapo bado tuna wakati mgumu, kwa sababu kumtenganisha yule mtoto na mama yake ni kitu ambacho kinakuwa kigumu kidogo, lakini kwa maana ya taratibu zipo za kudili na issue kama hizo. Na kwa sisi kwa kweli mpaka sasa tunajitahidi, na bahati nzuri hatuna wengi wenye kuangukia kwenye hali hiyo, lakini inapotokea kuna taratibu zao. Unakuta gereza la wanawake linatengewa sehemu ya kuweza kufanya hivyo.
Ama kweli elimu ni bahari na haishi kwa kuchotwa. Hapana shaka umejipatia chumo la maarifa kuhusiana na maisha ya wajawazito na watoto gerezani.
Naam, bila shaka umepata kufahamu mengi ambayo ulikuwa ukijiuliza maswali na kuwaje, lakini bila shaka Hadubini hiyo imekupa mwanga zaidi kujua wanawake ambao wana ujauzito wanaishije humo katika magereza. Tukikamilisha na taarifa ya mradi wa
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali, yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka 2, yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji, yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo, yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.